Ulilia, uwe ulitoa machozi ama hukutoa machozi, lakini umemwamini yeye akutendee na sawasawa na jinsi ambavyo umemwita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupaswa kutenda, yeye ndiye wa kutenda na yeye ndiye mwenye mamlaka, atapata kututendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumeomba ama kuna mtu ameomba kwamba yule ambaye anainuka na kutenda yaliyo kinyume na hekalu, Mungu mwenyewe akakutane naye. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ni kuwatia moyo tu hii safari ambayo, na anapotenda hivyo, ushuhuda ni hakika na utukufu tunamwinulia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nikijiangalia jinsi nilivyo, nasema mimi ni kembamba tu, sina ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapojificha ndani yake, ananifanya nifure, niringe, nikuwe na ujasiri na niseme kwa kae ndani yangu na neno lake likae ndani yangu. Ninajua kwamba hata nikiomba uovu ukapate kuondoka hekaluni, utaondoka. Nikiomba giza itoke hekaluni, itatoka. Na huo ndio mwangaza tunaohitaji katika hekalu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akasimame pamoja nasi na akajitukuze katika ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe. Sitaki kuingia katika maneno mengi kwa sababu sikupewa hiyo nafasi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kila mmoja ana sababu ya kuwa mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini unajua kenye kimekutoa kwa nyumba hadi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroho semeni haleluya.
Amen.
Waroho semeni haleluya.
Haleluya.
Ambia mwenzako usikuwe na stress. Uko mahali pazuri. Uko mahali penye panafaa.
Pazuri. Uko mahali panafaa.
Changamka ndani ya Yesu.
Amka.
Bwana Yesu asifiwe. Ubariki tu mwenzako ndiposa aweze kubarikiwa.
Amen. Barikiwa. Unatuambia bye.
Bali nimesema bariki mwenzako. Tuko na nani? Ukiwa na Yesu kila saa kila wakati unafaa kuwa mchangamfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu amekupa uhai wa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakupa pumzi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana semeni haleluya. Ana sababu ni kwa nini uko mahali hapa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akawachagua Barnaba na Saulo. Umekuja mahali hapo uko na shida. Roho Mtakatifu amekuchagua wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili shida zako ziende zikafanye nini? Zikaishe. Kama una mawazo, hapa ndio shule ya kupunguza nini? Mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni bora ushike nani?
Amen. Yes.
Yesu. Na umshike na roho yako yo.
Yote.
Si ni ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake hata katika kanisa kuna watu wako na roho mbili. Bwana Yesu asifiwe. Wangu unasema tu acha niende nione kama nitafanya nini? Nitabarikiwa ama nitafanya nini? Nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kujaribu nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana semeni haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Roho wa Mungu aliona tu ndani ya kanisa kuna Barnaba na nani? Na Saulo. Bwana Yesu asifiwe. Walipofunga na kuomba, basi Roho Mtakatifu aliwakujia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katafute walio na shida kule nje ukawape matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Waroho semeni haleluya. Kama kuna mtu yote ana mahangaiko, Bwana Yesu asifiwe, ni wewe kumsaidia. Sema amen.
Amen.
Manake kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yake ilikuwa ni kupoteza Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Roho Mtakatifu akaingia kwa Paulo na Barnaba. Aende afanye nini? Akahubiria nani? Bar Yesu. Ili Bar Yesu hapo ndio mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea kule nje, eneza neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekutuma, amekuambia nenda ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajakuambia nenda ukafitini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hajakuambia nenda ukaharibu. Amekuambia nenda ukafanye nini? Ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha msingi ni kujiuliza umesimamia wapi ama uko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, uko mahali panapofaa? Hebu uliza mwenzako namna hiyo.
Anaweza kuambia ndio, lakini roho yake inasema hapana. Ama nakwambia ndiye kishingo upa. Bwana Yesu asifiwe. Inamia mganga, lakini wangu wanainamia mganga. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ni kwa nini? Ukienda kwa mganga anakuanga amejenga nyumba yake na mlango inafika wapi? Hapa. Ili ukiingia ufanye nini? Hapo umeinama ama hujainama? Bwana Yesu asifiwe.
Anakuangalia.
So sometimes kuwa keen wakati unapotoa jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Waroho semeni haleluya.
Amen. Amen.
Tumtegemee nani? Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitegemee waganga, usitegemee wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mganga ako pale kukuwaste. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroho semeni haleluya.
Hallelujah.
Leta shida zako wapi? Hii ndio kliniki tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukihitaji kila kitu kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru ndugu yangu leo amenifunza, amesema nikipiga magoti ndio dawa ya kupoteza nini? Machungu yote niko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroho semeni haleluya.
Amen.
Najua kitambo sikuwa nimezoea kupiga magoti. Walikuwa wanasema tuombe, mimi naomba kama nimesimama. Mimi bora niko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waroho semeni haleluya. Lakini leo hii ndugu yangu, dadangu, na kuhimiza kuwa tuna roho moja na uamini kile unachofunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atafanya nini?
Amen. Atatenda.
Atatenda na atakupigania katika kila njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simuweze kubarikiwa.
Amen. Mwingine wa mwisho.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni jioni njema, namshukuru Mwenyezi Mungu amenilinda, niko mzima kwa ajili ya neema zake. Haleluya. On Thursday nilikuwa mahali hapa nikawaitisha maombi kwa ajili ya msichana. Nashukuru Mungu kwa sababu Saturday Mungu alitenda yaliyo mema. Haleluya.
Amen.
Ndiposa nimekuja mahali hapa kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na wote waliochangia maombi. Mungu wa amani awabariki, awainue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina. Namrudishia Mungu shukrani kwa sababu ameweza kunilinda tangia hii wiki ilipoanza. Jana imekuwa Monday, leo ni Tuesday. So nazidi kumrudishia shukrani. Amen. Ni kwa uwezo na neema yake ndiposa nimeiona siku kama ya leo. Haleluya. Kuna wale wengi ambao wametamani lakini hawajawezeshewa. Sio kwamba nimetenda mema ama mimi ni mzuri sana, lakini ni kwa nguvu na uwezo wake. Amen. Ila tu mtazidi kuniweka kwa maombi kwa sababu ya changamoto 1 2 1 2, lakini Mungu wako, kwa maombi yenu tutazidi kusimama. Amen.
Amen.
Mbarikiwe.
Njindanga nende Abakristayo mbaranga ndiyawene ndamala khwonona, ndamala khwonona. Nani anataka kufa? Sasa umeimba vizuri. Umbukule mbeu huo, si ndio? Haleluya. Amen. Okay, leo ilikuwa hii wiki, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwa Jumapili kanisani, umesikia nimesema kwa wale ambao hawakuwa Jumapili kanisani. Unaweza kuwa ulikuwa lakini haukuwa wapi? Kanisani. So hili wiki ilikuwa ni wiki ya kujitolea kwa ajili ya kuombea watoto wote. Najua kuna wenye wanafanya class 8. Si ndio? Hao wenye walifanya hizo vitengo vyote. Kuna tayari wenye washafunga. So hii wiki ilikuwa wiki ya kukabidhi watoto wetu kwa Mungu na kuwaombea ili hata wakishafunga shule wakuje kukaa kwa nyumba Wawe Mungu amefanya nini? Amewahifadhi. Haleluya. Kwa sababu kama wewe kama mzazi, mtoto anapokuwa ako katika shida, changamoto, pia wewe akili yako haiko focused. Amen. Hata ukiwa kazini hautafanya kazi kwa amani. Haleluya. Ila tuliweza kusema kwamba tuweze kufunga ili kuwakabidhi kwa maombi. Amen. Na unapata maombi nzito nzuri zaidi umefunga. Amen. Kwa kusema ukweli, nani amefunga siku ya leo? Na usinidanganye, kwa wale ambao walikuwa ibada kanisani Sunday, nani amefunga? Walisema washiriki wenye wamebaki. Haya, let's tujipigie makofi. Na nani mwenye alikuwa anaomba saa 12, saa 3, saa 6 na saa 9 wakati umefungua? Sababu unaweza funga saa 12, saa 3, saa 6 na saa 9 yenye umefungua. Amen. Unaweza funga na hauombi. Amen. Na kuna kuomba na haufungi, si ndio? Si ndio? Na kuna mtu anaweza kuwa hajakula lakini hayuko kwa kifungo, si ndio? Si unaweza kuwa tu maamua leo sikuli, ama kulingana pale penye huko hakuna chakula, si ndio? So umefunga. Na pia Mungu alikuwa na sababu, nilikuwa nasimamia watu ambao walikuwa wanafunga. Amen. Tuweze kusimama.